Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Na katika hili nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania ambao hawapendi maendeleo yetu, wamejawa na chuki tu, wamejawa na husda tu na kutaka kushuhudia taifa hili likiporomoka, wakiwa hawako ndani, wako nje huko, na kutamani kuwachonganisha Watanzania. Kuanzia juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko na wako hapa, sisi tuko ndani, tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husuda tu. Lakini wengine tunawajua, baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dr. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda. Ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani sasa mie niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri mie kwako inawasaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushakuta siku moja anazunguka Kariakoo rais, ushakuta Magomeni huko anazunguka. Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura. Lakini itifaki ya serikali wote mnaijua. Baada ya rais ana msaidizi wake, makamu wa rais, ana waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka kijijini kuna afisa mtendaji wa kata. Jana jui kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kazi kubwa sana kule Chato, na alipotoka Chato kapita Nyakanazi kupitia Biharamulo, kapita Kahama, kafanya ziara siku tatu, kaenda Tabora akipitia Nzega na Tinde, katoka hapo kaja Dodoma, kafanya kazi, kaja Dar es Salaam, kazunguka mkoa wa Dar es Salaam. Nani ajui haya? Na juzi kaapisha, unataka toke tena azunguke nchi nzima. Sisi tunafanya nini? Nini umuhimu wa kuwa na mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wa mikoa? Azunguke yeye bila mwaka mzima? Huu ndio wakati wake wa kufanya kazi za ofisini. Acha sisi tufanye kazi, na ndio kwa sababu tuko hapa leo. Hivyo mlitegemea baada ya kumaliza mkoa wa Dar es Salaam angekuja Njombe kwa kuunganisha. Ana majukumu mengine ya kiofisi, anazungumza na nchi mbalimbali, ana mafaili chungu nzima. Sasa akikaa huko anapitia nyaraka zake, anasema mgonjwa huyo atoke, atoke kwa ratiba yako au kwa mpango kazi wake. Rais ana mpango kazi na hawezi kutoka nje kwa maagizo yako wewe, tena huko nje huko atoke nje, unataka fanya anazurura, useme anazurura tu. Tumewashughulikia Watanzania, mwe na amani. Rais wenu yupo timamu, anachapa kazi, na sisi wasaidizi Wake tunatembea kufuatilia miradi iliyoletewa fedha za serikali kwa ajili yenu.
Ninawashukuru kwa kuitikia mwito wetu. Tumewaita nizungumze kupitia nyinyi, nizungumze na Watanzania na wanachadema kote nchini kuwajulisha kwamba jana usiku viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, tulifanya kikao cha kimtandao cha viongozi wakuu. Kama ambavyo mfahamu, baadhi ya viongozi wetu wakuu wako nje ya nchi hivi sasa. Tukatafakari kuhusu masuala mbalimbali. Kati ya swala ambalo tuitafakari na kulifanyia maamuzi jana ni juu ya hii sintofahamu inayoendelea hapa nchini kwenye kupitia mitandao ya kijamii ambayo imekuwa vile vile ikiandikwa ama ikirushwa na vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vya nje ya nchi kuhusu wapi alipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na yupo kwenye hali gani. Na baada ya viongozi kushauriana, tumekubaliana, na nizungumze kwa niaba ya viongozi wakuu wa CHADEMA, kutoa mwito kwa serikali kuvunja ukimya, kujitokeza hadharani kueleza wapi alipo Rais Magufuli na kokote pale alipo yuko kwenye hali gani. Jambo hili, waheshimiwa ndugu zangu wanahabari, ni jambo kubwa kwa sababu rais wa nchi kwa katiba hii ya nchi yetu ni mkuu wa nchi, ibara 32 ibara ndogo ya pili, ni kiongozi wa serikali na ni amiri jeshi mkuu. Na kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya nchi yetu, madaraka na mamlaka ya masuala yote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano yako chini ya rais katika masuala yote yanayohusu muungano na mambo yote yanayohusu Tanzania bara. Kwa mamlaka haya na madaraka makubwa ya kikatiba ya rais na kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(3) na ibara nyingine kadhaa ikiwemo ibara ya 36, rais anapokuwa nje ya nchi, ibara ya 37(3) inatamka bayana kwamba endapo rais atakuwa hayupo katika Jamhuri ya Muungano au atashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu nyingine yoyote, kuna hatua zinazotakiwa kufuatwa kikatiba katika mazingira hayo. Sasa kwenye mazingira haya ambayo taarifa za vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeeleza kwamba rais amesafirishwa kupelekwa kwenye matibabu nje ya nchi na kwamba yupo katika hali ya kiafya ya kuumwa inayoelezwa na vyombo mbalimbali, tunaona jambo hili halipaswi kuendelea kwa serikali kuendelea kulikalia kimya. Kama chama kikuu cha upinzani, tunaitaka serikali ijitokeze, ieleze wapi alipo rais na rais yupo kwenye hali gani. Tumelazimika kutaka hili lifanyike kwa sababu mara ya mwisho rais ameonekana hadharani Tumejipa muda wa kutosha kusubiri kauli ya serikali, lakini kumekuwa na ukimya. Mara ya mwisho rais alionekana hadharani tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu wa 2021. Ni takribani zinakaribia wiki mbili.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.